Katika hospitali ya Gertrudes eneo la Muthaiga jijini Nairobi, wazazi wa Ivanna Alusa wanajikakamua kutia nakshi na kukirembesha kitanda chake kwa mapambo ainati.
Full small intestine.
Kijitanda hiki ndicho chumba anachokijua Ivanna kucha na kutwa, na daima wazaziwe huwa ubavuni kujaribu kutia tabasamu usoni mwa kitinda mimba wao. Malaika huyu mwenye umri wa miezi 6 amekuwa mgeni katika hospitali hii kwa muda wa miezi 3.
Hakukuwa na dalili zingine, hata hakukuwa na joto kama vile watoto wakiwa wagonjwa wanakuwa na joto kama kawaida. Alikuwa tu ni shida ilikuwa tu ni kutapika na kulia kwa uchungu. Nikaona ni vizuri nimlete hospitali. Nilipopigwa picha wakaona kwamba matumbo yake kulikuwa na blockage, ilikuwa amefungana. Kuna vile unavyosikiza hata kwa tumbo, kuna ile sauti huwa unasikia mizunguko ya na sauti sauti kidogo hivi. Sasa yeye hakuwa na hizo sauti.
Your stomach does about 1 liter.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya tumbo za watoto Daktari Peter Ngwatu, hali hii haitabiriki hata kwa dalili.
Inaweza fanyikia mtu yoyote, inaweza fanyika wakati wowote. So si lazima hiyo ya mtoto peke yake, ni ajali inaweza pata mtu yoyote. Vile inafanyika, utumbo ukiangalia kwa ufupi ni kwamba ni kamba kutoka kwa mdomo mpaka njia ya kutoa kinyesi. So wakati wote hiyo kamba inaweza kujikunja. Ikijikunja sasa, ile damu haipati damu ya kutosha. Kwa vile haitapata damu ya kutosha, hiyo sehemu ambayo imejikunja kabisa inaweza kufa. Ikifa sasa, madhara ambayo unaweza kutarajia ni kwamba inaweza leta magonjwa, kwa sababu kitu kama kimekufa kitaoza, kikioza magonjwa mengine yataingia.
Kutokana na muozo, sumu kutoka kwenye sehemu iliyoathirika, sehemu nyingine huathirika, kwani sumu hiyo hupenya kwenye viungo kama ini, moyo, mapafu na wengu. Na ili kuokoa viungo hivi, upasuaji huhitajika kuondoa utumbo huo. Utumbo mdogo ni sehemu ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ulio na urefu wa mita 5 hadi 6, yani mara tatu ya ukuta wa chumba cha kawaida wenye urefu wa mita 2. Kufuatia operesheni aliyofanyiwa malaika huyu, amesalia na sentimita 25 pekee ya utumbo. Yani uwezo wake wa kumeng'enya chakula, kuvuta madini pamoja na maji mwilini umesalia asilimia 5 pekee inayostahili iwapo utumbo huo ungekuwa kamili. Na kimekuwa kibarua kigumu kwa kipande hicho tangia kuondolewa kwa uchengele uliooza kutimiza majukumu hayo.
So kwa vile sasa barabara ama utumbo ni urefu kiasi fulani, ukipunguza kumaanisha kwamba kuna kusiaga fulani haitafanyika kisawa, kuna kuvuta maji haitafanyika kisawa, kuna kuvuta chakula ndani ya mwili haitafanyika kisawa. Kumaanisha sasa utakuwa na wastage nyingi. So kitu ya kwanza unaweza pata utakuwa na kuhara, kwa sababu maji pia hayavuti kwa wingi. So tambo ifike kwa choo, nini, utumbo mkubwa, kinyesi ni maji maji, inakuwa ni kuhara. So utakuta unapoteza maji, unapoteza madini na unapoteza nguvu.
Kwa kina mama wengi, kilele cha kumlea mwana ni kumliwaza kwa utamu wa maziwa ya titi, japo kwa Moraa imesalia mvuke.
Hawezi kunyonya kwa sasa. Hiyo si hali rahisi kwangu. Ninasikitika wakati mwingi kumuona kwamba hawezi nyonya.
Kwa kukosa utumbo mdogo, Ivanna analazimika kutumia njia mbadala ili kurejesha anavyopoteza kutokana na hali hii kupitia kulishwa moja kwa moja kwenye mshipa mkubwa wa damu na madini yanayopitia mashine hizi. Japo anapokea lishe kupitia kinywa, anafanya hivyo kwa kiasi kidogo sana.
Wakati tulipoanza miezi miwili iliyopita, alikuwa anatumia kama kijiko kidogo kwa siku. Lakini saizi pale tumefikia anafanya kama pakiti nzima, nusu lita kwa siku.
Hata hivyo, changamoto ni kupatikana kwa aina hiyo ya maziwa, kwani mkebe mmoja ni shilingi 8,000 na hutumika kwa juma moja unusu pekee. Hali ambayo imefanya hospitali kwa makao yao ya pili ili kufuatilia kwa ukaribu hali ya binti yao wa pekee.
Wiki mzima mi ni kama sasa baba na mama kwa nyumbani, kwa sababu mama ako hapa na Ivanna. Kazini pia lazima niende mchana na ni ngumu.
Jaribu jaribu hizi za kuona ikiwa mwili wa Ivanna utakabiliana na hali hii unawapa hofu hata madaktari wanaomshughulikia katika hospitali hii.
Licha ya kuendelea kupokea matibabu ya hali ya juu, endapo hali hii haitabadilika na mwili wa Ivanna kukosa kuzoea ufupi wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza utumbo mwingine. Upasuaji huo ni wa gharama ya juu Marekani, inayotarajiwa kugharimu shilingi milioni 100.
Operation peke yake ni $1 million. Hujaangalia mambo nyingine. Alafu baada hapo sasa kuna follow up kwamba kutakuwa na madawa fulani, kuna harakati nyingi zitakuwa baada ya hapo. So kwa sasa walisema endeleeni vile mnafanya kwa sasa, mkiwa na shida yote, kwa sababu kwa sasa tunawasiliana mara kwa mara na wao. Anasema sasa ikifikia wakati fulani kweli itabidi, itakuwa haina budi.
Wazazi wa Ivanna tayari wameanza kujiandaa kwa mpango wa kuchangisha hela ili kugharamia matibabu, wakiamini haba na haba hujaza kibaba. Hii ni kupitia njia tofauti tofauti kama kuuza bidhaa hizi. Hata hivyo, wanadai kwao ni mlima wasioweza kukwea peke yao, na wamesalia kutumaini watatokea wahisani wawasaidie kugharamia matibabu ya mwana wao ili watie tabasamu la daima usoni mwake kwa kumtunuku siha.
Ni ya matumaini kubwa sana, kwa sababu siku chache baada ya daktari kutuambia hawezi kuishi, yeye mwenyewe alianza kuonyesha hali ya kuishi. Ungefika hivi huku akiwa ICU anakushika mkono na unaona yenyewe huyu ni mtu ana ile matumaini ya kuishi.
Kwa malaika huyu imekuwa safari ya upasuaji na dua ya kuwa atapata afueni ya haraka, huku familia yake hususan wazazi wake wakiwa na ndoto ya kuwa ataweza kuishi maisha ya kawaida kama wenzake. Eunice Omolo, QTV, Nairobi.